Pan 5.
Sasa mara ya kwanza kisima kilikuwa ni kile pale. Kile pale ndio mara ya kwanza, kwa alichimba mpaka mita kadhaa, lakini hakuwa amefanikiwa. Kwa kama amepata changamoto ndo akatafuta sisi kama taasisi tuweze kuweza kumsaidia. Kwa katika kumsaidia tukasema tuendelee pale alipoishia. Kwa tukamtafuta mtaalamu akaanza kuchimba. Katika kuchimba akafika sehemu akakuta huko chini kuna changamoto ya kuna kutana na gesi chini. Kwa hiyo wale wataalamu ambao wanachimba wakashindwa kuendelea. Kwa hiyo akasema tuiache ile. Kwa hiyo tukapata mtaalamu mwingine ndo akaja na vifaa akapima eneo gani lingine katika hii eneo hapa kunaweza kuwa kunapatikana maji na mita ngapi. Kwa ndo akapata hichi kisehemu hapa.
Akachimba kwa.
Kwa ndo akaja na mashine yale maborehole akaanza kuchimba hapa. Kwa alivyochimba ndo tukapata maji ambayo ndo haya sasa yamefikia katika level hii, tukaweka hii hand pump kama awali. Lakini kutokana na eneo lenyewe hii iliyopita umeme hapa, tukaona itachukua muda mrefu sana kuweza kuweka umeme. Tukasema sasa tuweze kusubiria umeme, watu wakaendelea kukosa maji. Kwa hiyo tukasema tuweze kuanza na hii ya hand pump. Then baadaye sasa masuala ya umeme yakishakaa vizuri, hii si unachomoa tu, unachomoa then unaweka ile ya umeme. Kisima hichi kimeshakamilika. Hatua iliyobaki ndogo tu ya kuweka yale matangazo na nini, kuandika eneo hili. Kwa sasa kwa mamlaka nilionayo ni mkabidhi bosi wangu ambaye ndio mwenyekiti wa Islamic TAAWANU Islamic Foundation Taifa, ambaye sasa atamkabidhi wa international and then wa international atamkabidhi shehe wa mkoa wa Tanga. Karibu Sheikh.
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa kimataifa Hazrat Zahra, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Tanga, katibu wa baraza la mashekhe Tanga na wanafunzi wa chuo hiki hapa Pongwe, kata ya Pongwe. Mheshimiwa Shekhe mkoa, tulipata taarifa ya tatizo la maji eneo hili. Kama taasisi tulimtuma mwenyekiti wetu wa kanda, alikuja kushughulikia baada ya mimi kupata maelekezo kutoka kwa kiongozi wetu wa kimataifa, na mimi nikamwelekeza kiongozi wetu wa kaskazini, na jibu limepatikana baada ya mzunguko mrefu wa kutafuta maji. Ukiangalia kifusi chenyewe kinakuonyesha maji yako mbali kiasi gani, na hicho itakuwa ni dalili ya kuona gharama yake kwamba ni kubwa. Sasa tushukuru hawa vijana wa madrasa ambao wako hapa kwamba tumekuta kisima kiko kama tulivyokiacha. Kwa hiyo kiko kwenye mikono salama, wanakitunza vizuri. Na huduma hii ya maji, naomba nionyeshe mkurugenzi wetu wa kimataifa kwamba kazi iliyofanywa na mwenyekiti wetu wa kanda ya Ziwa ni hii, kanda ya kaskazini, maji yanatoka safi. Leo baada ya safari yako ndefu ya kutoka Uingereza na nguvu na akili na juhudi zilizokuwa ukituma na tuelekeza tufanye, tumefanya na maji yanatoka, maji safi na salama. Kama mwenyekiti na kiongozi mkuu wa TAAWANU Taifa Tanzania, lakini kama mjumbe wa halmashauri kuu mteule wa Mufti, na kukabidhi kisima hiki tayari kwa kufanya kazi, na wewe utaona umkabidhi nani. Hapa tulipo ni Tanga, wilaya ya Tanga, kata ya Pongwe. Naomba nikukabidhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyoona kisima chetu kiko tayari.
Kitu ambacho diaspora kinachowaogopesha wengi kutoa misaada kama hii, wanasema tukituma misaada huwaga haifiki.
Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuhakikishia diaspora kwamba misaada ikitumwa katika mikono iliyo salama inafika na inafanyiwa kazi.
Domo wote ndo nyingine.
Na sisi tumeshukuru kwamba mwakilishi wa TAAWANU, kiongozi wa TAAWANU Taifa ameweza kuchaguliwa na Mufti kwa kumuona uaminifu na kuweza kusimamia miradi mpaka mwisho. Watu wengine wanashangaa kwa nini kamteua Sheikh Hashim Kamgunda, lakini TAAWANU tulimuona muda mrefu diaspora, kila tukituma miradi inafanyika, kila tukituma sadaka zinatimizwa, na ndio maana tukamfanya kiongozi wetu wa taifa, na sasa hivi ni kiongozi wa Mufti Development Fund na Baraza Kuu. Kwa hiyo anaongeza nguvu katika kuleta misaada kwa Watanzania wote. Kwa maneno hayo, Shehe wa mkoa wa Tanga, Shehe Juma Luchu, ni kukabidhi kisima hiki kikiwa kinafanya kazi kwa ajili ya matumizi ya kitongoji chako cha Pongwe na mkoa wako wa Tanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shukurani zangu za kwanza sina budi kumshukuru kiongozi wetu mkuu wa kimataifa ambaye ameonyesha imani yake kwa ndugu zake ambao wana matatizo, kwa sababu si rahisi mtu kukaa katika miji mikubwa kama vile London na mingineyo ukajali matatizo ya watu ambao kwamba yanawapata katika nchi ndogo kama sisi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah Mungu akuzidishie imani yako hiyo.
Amin.
Lakini vile vile ni shukuru uongozi mzima wa TAAWANU akiwemo mwenyekiti wa taifa pamoja na mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kutokana na kazi kubwa waliotufanyia sisi Waislamu wa mkoa wa Tanga katika kata ya Pongwe.
Mwenyekiti kanda.
Lakini si Waislamu tu, maji haya ni huduma kwa jamii yote, akiwa Muislamu au asiye Muislamu. Hii huduma mmefanya hivi kwa ajili ya kuwasaidia watu wote.
Naam.
Kwa hivyo mimi nawashukuruni sana, na inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie imani hii na awape uwezo wa kufanya mambo mengi kama mnavyokusudia.
Asante.
Leo tumekuwa pamoja, lakini nimefarajika ikiwa kama shekhe wa mkoa wa Tanga tumekwenda kule Tamta. Ahadi mliochukua ni kubwa sana ya kuweza kurekebisha yale majengo ambayo Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania amesoma mahala pale, lakini na nyinyi mkajali na mkatoa ahadi wakati ule ule.
Naam.
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kumjali Mufti na kwa kujali mkoa huu wa Tanga ambao mimi nipo. Shekhe wa kata, yeye ndiye yuko ndani ya kata hii kuhakikisha kwamba maji haya yanatumika kama inavyokusudiwa. Maana yake ni kwamba vyombo hivi vitumike vizuri. Sasa mimi niwashukuru pia vijana wa madrasa kwa sababu tangu walivyotengenezewa mpaka leo, lakini nimekuta vitu hivi bado viko salama. Muendelee kulitunza hili bomba pamoja na maji haya kwa faida yetu.
Mimi sina mengi tena ya kuzungumza kwa sababu mzee wangu kashazungumza, shehe wa mkoa, lakini langu ni kutoa shukurani tu katika taasisi hii ya TAAWANU kutupatia msaada huu, kwa sababu eneo letu hili kwa kweli maji yana shida sana. Kwa hiyo kupatiwa maji sisi tumefarijika sana. Allah amezidishie kila la kheri, na tunaomba tuwe pamoja kwa kila jambo lolote linalohusu Uislamu na linalohusu jamii yote kwa jumla, ili tuweze kutatua kero mbalimbali. Tunashukuru kwa hili mliotupatia. Pampo inafanya vizuri, maji yanatoka vizuri, na sisi tutayatunza inshallah.
Inshallah.
Na yeye amkabidhi sasa ustadhi hapa.
Haya, na mimi namkabidhi moja kwa moja ustadhi ambaye anaishi na vijana hapa inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina mengi ya kuzungumza ila ni kutoa shukrani kwa viongozi wetu ambao mpo hapa kutupatia sehemu ya maji kama hii. Ni jambo ambalo twashukuru sana, kwa sababu sehemu kama hivyo alivyosema shehe wangu, maji ni adimu sana. Kwa hiyo tayari twashukuru Mungu kupatikana ya maji, hata majirani wenzetu pia wanakuja kuchota hapa. Kwa hiyo twashukuru sana kutupatia maji kama haya.
Taasisi ya TAAWANU inafanya mengi, na hii hapa ni moja, hili hapa ni moja, na ambalo ni vyema mjue, taasisi hii ina maelewano maalum ya ushirikiano na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba viongozi wake bado ni maafisa wa ngazi ya juu wa BAKWATA, yaani Hajjat Bi Zahra, lakini Alhaji Kamugunda ni maafisa wa ngazi ya juu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kazi ambayo maslahi yake ni jumuishi, lakini pia kazi ya TAAWANU ni kazi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa namna moja au nyingine, na mwisho wa siku tunaisaidia Tanzania kwa maana ya Watanzania, wanajamii wa Tanzania, lakini serikali ya Tanzania. Mambo haya ni lazima yaungwe mkono kwa namna zote, wakati wote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awape kila la kheri, malipo yao makubwa hapa duniani na akhera. Wale wote wanaofanya mambo haya, kila aliyewezesha tone la maji pale kutoka huko aliko, akiwepo Tanzania, kama yuko Ulaya, Asia au Amerika au sehemu nyingine yoyote. Kwa niaba ya ofisi ya Mufti wa Tanzania na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, shukrani za dhati ziende kwa wote. Lakini mwisho kabisa, shukrani za dhati kwa mkurugenzi hapa Bi Hajjat Zahra, kwa sababu mimi nafahamu utembeaji huu kusema kweli sio mazoezi tu, lakini mazoezi ya kiwango cha juu sana. Na Alhaji Kamugunda kutoka kule Kiaka wapi kule mpaka huku kusema kweli Katoro mpaka hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni safari bila shaka ya kukaribia peponi. Harith Othman Nkussa Sanda na Hatu Ibn Mriva, nisimsahau Sheikh wa mkoa wa Tanga huyu. Leo pia nimetambua kwamba ni kwa nini anaongoza mkoa mzito kama hivi, kwa sababu yeye mwenyewe kumbe ni mwepesi, na ndio maana ameweza kuongoza mkoa huu mzito. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sheikh wa kata kwa niaba Sheikh wa kata wale Allah bal wa
Ihdina sirata. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma qulna min dhulli ma'siyati ila izzi ta'a wa 'ani shaqai ila sa'a. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Pan 5. Pan 5.